Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare, kucomment. Site TV.
Nianze na kampuni ya Petrobena. Hii imekwisha lipa baada ya kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, imekwisha lipa jumla ya dola 183,390, 183,390.43, na aliyelipa fedha hizi ni mkurugenzi wa kampuni hiyo ambaye anaitwa Joseph Mwitisie, ambaye sasa tumekwisha mwachia huru. Na hata hivyo mkurugenzi wa kampuni ya Grand Tobacco Limited ambaye anaitwa Mihambo Salumu au jina lingine tena Mihambo, huyu na mtumishi mwenzake ambaye anaitwa John Magesa Mabagara, wao tuliendelea kuwashikilia katika kituo cha polisi ili kuhakikisha pesa za wakulima hao zinalipwa. Hivyo mkurugenzi huyo baada ya kuendelea kufanya naye mahojiano aliendelea kulipa deni hilo la USD 223,489.83, na hadi kufikia tarehe 21 mwezi wa 8 ambapo vyama vya Ilela na AMCOS na Utense AMCOS vya wilaya ya Mlele na Bulamata AMCOS kilichopo wilaya ya Tanganyika kwa nyakati tofauti viliweza kuthibitisha sasa kwamba tayari deni hilo limekwisha ingizwa kwenye akaunti yao. Na baada ya kupitia kwenye akaunti za AMCOS hizi husika tuliona kwamba ni kweli wamekwisha ingiza fedha hizo.
TC pamoja na TAKUKURU, RPC, kwa kweli imefanya kazi kubwa mpaka tumefanikisha zaidi ya dola 406,880.26 US dola zimeshalipwa za wakulima mkoa mzima wa Katavi kwa vyama zaidi ya vitano ambavyo vilikuwa vinadai kwenye makampuni haya ya Grand Tobacco pamoja na Petrobena. Ukiangalia Petrobena kwa kiasi alichokuwa anadaiwa dola 183,390.43 ameshazilipa, lakini pia Grand Tobacco alikuwa anadaiwa dola 223,489.83 ambayo ni Grand Tobacco, naye ameshalipa US dola hizo. Sasa kuweka jumla ya US dola zote manake dola 406,880.26. Maana yake ni kwamba wamebakiza kulipa fedha za sesi za halmashauri ambazo ni dola 30,950, dola 30,955 US dola. Petrobena wameshalipa zaidi ya milioni 300 na Grand Tobacco wameshalipa zaidi ya milioni 500. Maana yake mpaka hivi sasa tunavyozungumza hakuna mkulima maana yake atakuwa anadai, maana yake wakulima wote watakuwa wameshalipwa fedha zao. Na tumbaku iliyokuwa imesalia nayo imeshauzwa yote. Kwa hiyo saizi hatuna tumbaku ambayo haijauzwa.
Tukutane site, tukutane kazini.